Ni tarehe 8 ya mwezi wa 9 mwaka 1994, nchi ya Ureno ilipata bahati ya ujio wa fundi wa mpira wa miguu. Kiitaliano unaweza kumuita the footballer Idraulico, lakini watu wa mpira ukiita maestro unaeleweka kwa urahisi kabisa. Januari mwaka 2020, Bruno alijiunga na mashetani wa jiji la Manchester. Tangu afike hapo, maestro huyo amefanya mambo mengi makubwa, ikiwemo kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi kwenye ligi hiyo. Bruno ameshinda tuzo hiyo ikiwa ni mara mbili mfululizo. Alishinda mwezi wa pili na mwezi wa sita ligi iliporejea baada ya mapumziko ya lazima kupisha janga la ugonjwa wa korona. Wachezaji wengine ambao wamewahi chukua tuzo hiyo ya mchezaji bora mara mbili mfululizo ni Mo Salah, Jamie Vardy, Harry Kane, Cristiano Ronaldo, Dennis Bergkamp pamoja na Robbie Fowler. Fernandes ni mchezaji wa pili kutoka kwenye klabu ya Manchester United kushinda tuzo hiyo mara mbili mfululizo. Hii ni mara baada ya rekodi hiyo kuwekwa katika klabu hiyo na kapteni wake wa timu ya taifa ya Ureno ambaye alifanya hivyo mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Hii ilikuwa ni mwaka 2006 mara baada ya kujiunga na klabu ya Manchester United. Hapa namzungumzia Cristiano Ronaldo. Aidha, Bruno ameshinda tuzo ya goli bora la mwezi wa sita katika ligi kuu ya England ambalo amefunga dhidi ya Brighton Albion. Hii ilikuwa ni tarehe 30 Juni. Bila kusahau, Bruno amecheza mechi 10 na kuhusika kwenye magoli 13, kwa maana amefunga magoli 7 na pasi za mabao 6 na jumla yake kuwa 13. Huyo ni Bruno Miguel Fernandes, nyota wa Kireno mwenye utawala wa mashetani wa jiji la Manchester. Mimi ni Kenneth Moses, hizi ni kweli za soka.
Adventure 24/7, we make ideas work.